Mnamsifu Mtume. Mtume hakusema mnisifu, amesema mnifate. Huu mulahadha ningependa na mimi uwe ni chumvi yangu katika jambo hili kwa dakika ulizonipa. Kabla ya mahaba na mutabaa, kabla ya mapenzi na kumfata au na kufata, nyuma yake au reverse, kuna kitu kinachoitwa wasfu. Huwezi ukampenda, huwezi ukamfata, lazima kwanza uwe umepata kitu kinachoitwa wasfu. Na wasfu maana yake nini? Min wasafa yasifu wasfan idha na'tahu bima huwa fihi. Sisi wanapotushambulia ndugu zetu hawa wasiomfahamu Mtume Muhammad kwamba tunamsifu Mtume, maana yake tunamueleza Mtume. Ili neno la Kiswahili limetumika kama ni nahti ya neno la Kiarabu mia fil mia. Wasfu na kumsifu maana yake watu wa Maulidi tunamueleza Mtume vile alivyo, ili jamii ya Waislamu walioamini wazidi kumpenda Mtume na wazidi kumfuata Mtume Muhammad. Lakini ile jamii kubwa ya wasiokuwa Waislamu, baada ya sisi kumsifu kwa maana ya kumweleza Mtume vile alivyo, basi na wao wapate tashwishi, washawishike katika kuingia katika Uislamu na katika kumfuata na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwezi uliopita hapa Tanzania tumeshuhudia amsha amsha za chaguzi za serikali za mitaa, na zilitolewa siku 8 au 7 takriban za wale wagombea kujieleza. Kule kujieleza kwao, zile kampeni zao, maana yake ni kututongoza sisi wapiga kura, nani miongoni mwao kwanza tutamfahamu, tutamjua, lakini pia tuwe na sifa ya kuweza sasa kumpenda kwa maneno yake na kisha atushawishi kumfuata. Kwa hiyo sisi wasoma maulidi, kitendo cha kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni jambo ambalo linazidisha mahaba na linazidisha kumpenda na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama walivyosema wanawachuoni waliopita, Mama Aisha yauma min al-ayyam qalat, alisema jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja mbele za Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Faqal, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, innaka la ahabbu ilayya min nafsi wa ahabbu ilayya min ahli wa ahabbu ilayya min waladi, hakika wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu unapendwa zaidi kwangu mimi kulikoni nafsi yangu, kulikoni ahli wangu, kulikoni mtoto wangu. Wa inni la akunu fil bait, na mimi huwa ninakuwa nyumbani, ninapokuwepo katika mazingira ya nyumbani kwangu. Faadhkurak, huwa ninakukumbuka ndani ya nafsi yangu, nakukumbuka sana Muhammad. Fama asbiru hatta atik, sina uzalendo wa kuvumilia isipokuwa huwa ninanyanyuka nyumbani kwangu nije kwako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa andhuru ilaika, ili nipate ladha ya kukutazama tu. Wa idha dhakartu mauti, na ninapofika mahala nikaukumbuka umauti wangu, siku ya kufa kwangu, wa mautak, na nikaukumbuka umauti wako, araftu annaka idha dakhalta aljanna, ninajua kwamba wewe siku utakapoingia peponi, khashitu alla araka, mimi ninachelea nisije nikakuona, kwa sababu sina kitu mimi cha kuniingiza peponi. Sallu ala Muhammad. Huyu mtu amekwenda kujieleza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe Muhammad unapendwa mno kwangu mimi kulikoni nafsi yangu, kuliko ahli wangu, kuliko mtoto wangu, na mimi huwa ninabaki nyumbani kwangu. Basi hufika mahala nikaamua kuinuka kuja kwako ili nipate kuitazama sura yako, kwa sababu ninachelea mimi siku ya wewe kuingia peponi mimi nisiingie nikakosa kukuona. Kwa hivyo bora tumalizane hapa hapa duniani, sura yako niitazame hapa hapa duniani. Falam yarud alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta nazalat alayhi qawluhu ta'ala waman yuti' Allaha war-rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim ila akhir al-aya. Mtume hakumjibu yule mtu mpaka ilipomshikia kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume, mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume, mwenye kumfata Mwenyezi Mungu na mtume, faulaika, hao wenye ausafi hizo, ma'alladhina, watakuwa pamoja na wale ambao an'ama Allahu alayhi, amewaneemesha Mwenyezi Mungu kwao. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa mustafana Muhammadun Rasulullah. Salli Allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa rasulil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham Allahumma mashaikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa fursa na nafasi ya kuhudhuria na kushiriki kwenye kongamano hili hapa Shinyanga lililoandaliwa na Sheikh Abubakar bin Uthman. Inshallah namwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila la kheri, na sote tulioshiriki kongamano hili Mwenyezi Mungu atulipe thawabu na inshallah azitie kwenye mizani ya amali zetu njema siku ya Kiyama. Sisi kama Waislamu ni lazima tumtambulishe na kumfahamisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa watu wote, kwa sababu yeye mwenyewe mtume sallallahu alayhi wasallam ametumwa kwa watu wote. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba nimekutuma wewe Muhammad ili uwe rehema kwa walimwengu wote. Kwa hivyo sisi tunayo fahari kubwa sana kuwa Waislamu na kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ambaye kwa ujumla wajibu wetu wa kwanza ni kumpenda. Kumfuata itakuja baadaye. Kupenda kwa lugha ni kinyume cha kuchukia. Kwa hiyo kama haupendi maana yake unachukia. Kwa hiyo una namna mbili tu za kuamua kwamba unampenda mtume au unamchukia. Jibu jepesi kwa sisi ni kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, na mapenzi haya ndiyo yatakayotusaidia sisi kuvuna matokeo mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu kama ilivyosemwa vile vile kwenye Qur'ani, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Ikiwa mnataka kumpenda Mwenyezi Mungu, njia ya kufika kwake, fattabi'uni. Fattabi'uni hapa sio kufuata. Fattabi'uni, nipendeni mimi, ndio aibuni, nipendeni mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio tafsiri aliyotoa Ibn Abbas katika kutafsiri aya hii, fattabi'uni, nipendeni mimi, yuhibbukum Allah, Mwenyezi Mungu atakupendeni na nyinyi, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni makosa yenu. Kwa hiyo mimi pia nakubali kwamba njia nzuri ya kumtambulisha mtume na kumtangaza watu wamfahamu ni kumpenda. Tukiweza kuonyesha mapenzi yetu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watapenda kutoka kwetu tuwafundishe Muhammad ni nani. Sasa swali hili ambalo ameniuliza ndugu yangu, rafiki yangu Sheikh Muharram kwamba hivi ni nani Muhammad? Majibu yako kwenye Quran, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddaun 'ala al-kuffar ruhamaa'un bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwan simahum fi wujuhihim min athari sujud. Muhammad kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye katumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwaongoza watu. Yeye ni mtume ambaye ameletwa kwa ajili ya kututoa sisi kwenye giza la ukafiri na kutuleta kwenye nuru ya imani. Unaweza pia wakati mwingine ukakubali mchango wake sallallahu alaihi wasallam, namna alivyotujengea heshima na utu wetu katika mafundisho yake. Sote tunaelewa historia ya dunia kwamba kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu nas, walikuwa watu min kabla ya kutumwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alqawiyu yakulu min adhaif, mwenye nguvu alikuwa anamkandamiza mtu ambaye hana nguvu, mtu ambaye ni mnyonge hana sauti kwa mtu mwenye nguvu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja yeye akaondoa hizi tofauti za kukandamiza watu, akatupigania kwamba sote tuwe huru, akaziwia watu kuwakandamiza watu, lakini hata kuwadhulumu watu. Kazi yake kubwa alikomboa fikra na akili za watu, kuwatoa katika unyonge na utumwa wa kuabudu vitu na kuwaleta katika nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Watu wale wale ambao aliwabadilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenye ukafiri, kutoka kwenye jahilia, akawaleta katika dini nzuri ya Kiislamu, Hanafiyatu Samha. Hakuja na watu wapya Mtume. Wakati anakuja watu ni wale wale, lakini kwa bahati nzuri Aliwabadilisha. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alikuwa Umar hivyo hivyo kabla ya kuwa Muislamu, hakuwa na jina lingine, lakini alibadilisha na kuwa ni bingwa na mtetezi mkubwa wa Uislamu wa kuwatetea wanyonge. Sayyidina Umar ibn al-Khattab anayo maneno yake mashuhuri akiwaonya wasaidizi wake na magavana, akiwaambia matastabadtum nnasa wa qad waladathum ummahatuhum ahrara, tokea lini ninyi mmewafanya watu kuwa watumwa ilhali wazazi wao mama zao wamewazaa wakiwa huru? Hii kanuni ya kuwafanya watu duni na kuwadhalilisha, nyinyi mmeitoa wapi? Haya yalikuwa ni matokeo ya mafundisho makubwa kutoka kwa kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye aliwafanya watu wote kuwa sawa sawa, hakuwatofautisha. La fadlan ala arabii min ajami, hakuna Mwarabu alipewa daraja ya juu kulikoni mtu ambaye si Mwarabu. Haya mambo yote mnayashuhudia, hata leo tunaishi hivyo, ni msaada wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zamani ilikuwa tuna ngazi, tuna daraja. Sisi kule kwetu Kigoma hata treni ilikuwa ina daraja. Kuna daraja la wazungu na kuna daraja la kina Sheikh Zulfikar la kwenu maalum inaitwa second. Alafu kuna daraja la tatu kuta sogea tukae, na ndio wote mnaenda huko. Huku nimesikia lugha nyingine wanaita kajamba nani, maana kwa msongamano ulivyokuwa mkubwa wala hamjui nani ambaye ameharibu mazingira pale. Lakini tulikuwa tuna hizo taratibu za kusafiri kwa ngazi na daraja. Haya mambo hayakuvunjwa na uhuru, haya mambo yamevunjwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba la tarji'u min ba'di kuffara yadribuna ba'dakum riqaba ba'd, msirudie kuwa makafiri zamani mnauana nyie kwa nyinyi, nyie wote ni watu wa moja, kullukum min adam wa adamu min turab, la fadla ala arabiyyin min ajami illa bitaqwa Allah. Nyie wote mnatokana na Adamu na Adamu anatokana na udongo. Hakuna ubora kwa mtu Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu, wote nyinyi ni watu mnatoka kwa baba yenu mmoja Adam. Mbora wenu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu zaidi. Kwa hiyo haya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatufanya sisi kujivuna kwamba tunaongozwa na kiongozi bora, kiongozi wa mfano, kiongozi wa kuigwa. Hawezi kufananishwa na kiongozi yoyote hapa duniani. Kwa akhlaki zake zilikuwa nzuri, lakini hata kwa sheria alizotuletea ni nzuri ambazo hazijapatikana mfano wake. Leo hii hawezi mtu hata mmoja duniani akasema yeye ni kiongozi bora kupita Mtume Muhammad. Leo tuna miaka 1447 Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo, lakini Uislamu tadhani ndio unaanza leo, uko moto moto na unafurahisha na kila mtu anajivunia kuwa Muislamu. Viongozi wengi leo wakifikisha miaka 10 anaambiwa wanaondoka, ukigoma unafukuzwa. Kuna mwingine kule Syria kaka miaka 10 na kidogo wamemfukuza wenzake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kadri miaka inavyoongezeka yeye ndivyo anaongeza wafuasi, na hana WhatsApp, hana Facebook, hana Twitter, lakini wote watu wanamfuata Mtume kwa sababu ya mafundisho yake. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kiongozi bora kabisa kwa sasa katika ulimwengu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa tabia zake mwenyewe kama ambavyo alivyotuishi, alivyotufundisha na kutuonyesha misingi ya utu na kuishi hapa duniani. Basi inshallah Mwenyezi Mungu, kwa machache haya Sheikh Muharram, usije ukanigongea, basi maneno yangu yanaishia hapo. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Hassan Eid Kiburwa, Shekhe wa mkoa wa Kigoma. Kama vile sio Kigoma, ile fasaha na utulivu. Nimepata meseji kama 4. Unajua siku zote kocha anakuwa na benchi la ufundi. Ukiwa kila kitu wewe ushauriki, utakuwa Gamondi.
Lazima upate ushauri. Sasa benchi langu la ufundi linanambia tuishie hapa na Sheikh Izzuddin yeye afungue maudhui ya pili. Usimtazame usoni, ndio nimepewa meseji hizo, lakini nimeambiwa Sheikh Jongo dakika 5 ufunge hapa, na hii wamekuteua kwa sababu ulikuwa unasinzia. Utakuwa kama marehemu mzee Mshamu Kipua, mzee wa baraza. Hakimu kasema mtuhumiwa yupo huru, yeye alikuwa anasinzia. Alipoulizwa, mzee wa baraza unasemaje? Akasema hivyo hivyo miezi 6 kamtosha. Wakati hakimu alisema awe huru sasa kwa sababu ulikuwa unasinzia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi. Tunao wajadili ni vizazi vya Ibn al-Khuwaisira At-Tamimi ambaye ndiyo chimbuko la makhawarij. Lakini makhawarij katika sifa za utaabadi, Mtume amesema mtadharau swala zenu mbele ya swala zao na mtadharau funga zenu mbele ya funga zao. Kila kitu mnachokifanya nyinyi mnaweza mkadharau ukiwatizama wao namna ya kujizatiti katika utekelezaji. Hizo ndio sifa alizozitanaba Mtume kuhusu makhawarij. Na makhawarij wameambukiza sifa hizo kwa mawahabi. Hivyo hivyo nikwambieni kwamba historia yao ukisoma ni kwamba ni watu waliohifadhi Qur'ani kikweli kweli, ni watu wanaosimama kusali usiku, hizi swala za usiku hawakupitwa, wakawa na tashdidi ya kushikamana na dini kiasi cha kwamba mpaka imewatoa nje. Matokeo wakamkufurisha Sayyidina Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Fikirieni Sayyidina Ali ambaye anasifiwa sana na Mtume kielimu, kihivi kihivi, huyo huyo wao wamekuja wakamkufurisha ni kafir. Le kwa sababu Sayyidina Ali alifata qawaid za kifiqhi katika kuifahamu Qur'ani na sunna za Bwana Mtume, alifata qawaid za lugha katika kuifahamu Qur'ani na sunna. Alifata kila qawaid ambazo nazo baadaye akamwambia Abul Aswad Duali kwamba ebu watu wameshaingiwa na watu wengine, mchanganyiko ushatokea, sasa kuzungumza kushakuwa kuna lahni sana. Sasa ebu chukua chanzo hichi, wanha hadha nahr. Sayyidina Ali ibn Abi Talib kukufurishwa, itoshe kwamba si hasha tukakufurishwa sisi leo na tukatolewa katika dini na hichi kizazi chao ambacho kama alivyosema Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu arda, kwamba hawa wana tabia ya kuzichukua aya zilizoshuka kwa ajili ya makafiri wanawakandamiza nazo Waislamu. Haya amesema Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Na hawa wanaendelea na hilo hilo kutuambia sisi hatumfati Mtume, Tunampenda Mtume bila ya kumfata Mtume? Haiwezekani, ila ni kwamba wanajikumbusha kumbusha walioyarithi kutoka kwa mababu zao. Shekhe Khamis Abbasi amesema neno hapa kwamba kusifu ni kuelezea. Nimemwelewa maana yake, ni kusaidieni kwamba hata imamu wetu Imamu Shafii radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah amekuwa akikariri neno kama wasaftu, maanake kama nilivyoelezea, kama wasaftu. Kwa hiyo Mtume kumsifu ni kumweleza. Hayo rudieni kwenye kitabu chake alichokiandika kwanza kabisa katika fani ya usul al-fiqh kinachoitwa Ar-Risala, kama wasaftu. Mkienda kukitalii kitabu hicho mtakuta maelezo ya kama haya, anayerudia rudia kama wasaftu, kama wasaftu, kama wasaftu, wala sio kama qultu. Idhan sisi tusihangaike tu kunakishi hili suala la sisi kumpenda Mtume, na wala wasitung'ang'anize kwamba kumpenda Mtume maana yake ni kufata yale aliyoyaamrisha Mungu na Mtume. Hakuna kumpenda Mungu eh? Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, sio ashaddu mutaba'atan au ashaddu tanfidhan lima amara Allah, la, ashaddu hubban lillah. Qur'ani hiyo. Pia sisi nasema kwamba hebu tugeuze kibao hivi, hakuna watu Mtume yeye mwenyewe yeye akawa anawapenda hao watu. Huyu Usama bin Zaid alikuwa hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yani ni mtu ambaye Mtume anampenda huyu mtu. Haya, Mtume anampenda mtu hii, Mtume alikuwa analazimika anayoamrisha Usama ayatekeleze, ndio dini, bali alilolitaka Usama Mtume alilikataa kwa jicho kumuiva. Atashfa'u fi haddin min hududillah, wallahi law anna Fatimata binta Muhammadin sallallahu alayhi wasallam saraqat laqata'tu yadaha. Anasema hayo waqad ihmarra wajhu alayhi salatu wassalam. Lakini huyu ni nani? Hibbu Rasulillahi, alikuwa akimpenda sana mtume huyu, mpaka pale Makka imetangaa hiyo kwamba mtume anampenda huyo. Kwa hiyo kuna kupenda jamani, kuna kupenda istiklalan, halafu kuna kufata istiklalan. Hata mkisema kwamba kuna talazum, lakini kumbukeni na hii kadhia, japo hata ikiwa ni kadhia moja mtaiita shadha, lakini kadhia ya huyu Usama na Ibn Zaid, washadhu la yuqasu alayhi. Haya, mimi sallamtu alaykum sallamtu lakum, ashadhu la yuqasu alayhi, lakini si fi laysa walaysa fi kulli alahwal, fi ba'd alahwali alqasu alshadhu yuqasu alayhi, kwa sababu kuna shadhi, hakuna nafsi nyingine. Atumia lakini kukiwa na nusus zimeenea, ashadhu la yuqasu alayhi hasba ma darasna fi shari'ati al-gharra. Halafu kuna mtu anaitwa Naaman. Naaman sahabi huyu, naye pia Mtume alikuwa anampenda, na alikuwa anampenda kwa kufurutu ada. Kila analotaka Naamani Wakati kwa sasa sisi tunasema la upuuzi, Mtume anafanya. Unaona hivyo? Mara Naamani kamchukua Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kenda naye sokoni, kwa sababu kaiona suti nzuri. Hii suti itampendeza sana Mtume hii. Na Naamani alikuwa anapenda kumchekesha Mtume, yani yeye alikuwa anapenda tu amchekeshe tu Mtume. Akamwambia, ya Rasulullah, hebu vaa hii suti. Mtume akaivaa na yeye mwenyewe akakiri kwamba imempendeza, imemkaa vizuri. Naona hivyo. Kwa kawaida mtu akikuchukua akakupeleka dukani akakwambia vaa kanzu hii, tegemeo la kawaida si anakulipia hela, lakini Naamani akamwambia haya, sasa lipa. Sallu ala nabi, lipa. Fatabassama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa dafa'a thamana, alitabasamu Mtume akalipa. Hao ndio katika watu ambao Mtume anawapenda. Unaona? Yaani anampenda mtu anamchekesha, anampenda mtu asiyemchekesha, lakini kaumbwa hivyo tu ampende yule, mpaka akawa anadeka, mpaka akawa anataka kufanya shafaa katika haddi min hududillah, katika kudeka kwa Usama bin Zaid. Idhan mimi mahalu shahidi hapo ni kwamba je, hapa Mtume anawapenda hawa, ndio alikuwa anataa, anawatii, anawaabudu. Mmesoma hadithi hapa, fa idha mtu akifanya nawafil, wala yazalu alabdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Hivi inahtamil tawil tena nyingine hapa, ihibba maana nini? Ni ile tu tawafuq al-iradataini, si mahabba. Almahabba hiya tawafuq al-iradatayn, irada ya Mungu imewafikiana na huyu ambaye anayesali sala za sunna hizi. Hatta fa idha ahbabtuhu, idha ahbabtuhu kallaftuhu kadha kallaftuhu kadha, au anamsakhirishia mambo. Idhan tukizungumza haya na tukijadili haya, tusisahau kwamba tunao wajadili hawataki kilichowapoteza ni kawaid mantiki ambazo ndizo zinazoweza kufahamiwa Qur'ani na ndizo zinazoweza kufahamiwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini nimalizie, wanasahau hata kusoma vitabu vya mashehe wao ambao wanatashaddak kuwapenda na wao, bali ni kwamba hata wanasahau kustashhidi kwa baadhi ya aya au ahadithi, wanastashhidi na maneno ya shekhe huyo, naye ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Tulikuwa tunakumbuka na shekhe shekhe wangu huyu shekhe wangu mwenye nampenda Samir, nawapenda Samiri wote, lakini huyu ashad jana nilimpenda kweli kweli, nikamweka pale msikitini, hebu tuambie maneno ya Unguja. Nimwambia vile wasema nampenda tu, na mimi u'lin amama almala kuma nampenda bwana, na nataka yeye Mungu akimpeleka peponi na atampeleka, na mimi nipe lifti. Mimi kikudoa lifti tu, ma lifti hulipi nauli. Lifti jamani, hulipi nauli. Na ndio maana mmoja katika masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi akasema, ya Rasulullah, arrajulu yuhibbu alqauma wala ya'malu ka'amalihim. Arrajulu yuhibbu alqauma, sio yuhibbu Allah wa rasulahu, yuhibbu alqauma, anapenda watu wengine, lakini hafanyi wanayoyafanya wale. Bwana Mtume akamwambia, anta ma'a man ahbabta yauma alqiyama.
Umemaliza ghibu ghibu tu, alhamdulillah. Alafu huyu mzee huyu jana alisema neno la kuchomekea, mimi nilijua lile atasema, afu kaacha. Sasa mimi niseme au siseme?
Wallahi kusema kweli jamani, hii kusema kwamba kitu chochote ambacho hakufanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama hakifai kufanywa, ndio anasema yani tusifanye ila kile ambacho Mtume kafanya. Maana yake hivyo tuvae kila alichovaa Bwana Mtume sasa, tule kama Mtume na nini, au sio bwana? Lakini pia mimi naanzia kwingine kabla. Mtume kawahi kuja Shinyanga na sisi tumekuja, unaona. Lakini Mtume na masahaba ambao ndio as-salafu salih walikuwa wanavaa chupi hizi boxer, ndio hiyo. Na mimi nimepokea kwa sababu sahibi yangu ninaipenda kama Mtume alikuwa, jamani, kuna hadithi inayoonyesha kwamba Mtume alikuwa anavaa chupi, na hapa hapa kama si 99% lakini 100% wamevaa kufuli na wamevaa chupi. Sasa sitaki tena kusema na wale ummahati muumina huko, hatufiki huko.